Wa Kimasai wamefahamika kwa ujuzi wao wa kuruka kama njia ya kucheza densi za kitamaduni. Lakini sasa ujuzi huo umechukua mwelekeo tofauti baada ya jamii hiyo kubuni mashindano ya kuruka kimasai. Mashindano hayo yanawashirikisha vijana wamorani ili kuwaepusha na shughuli za uwindaji haramu. Hebu tizama iwapo wewe utaweza kuruka kama wanavyofanya.
Sio densi ya kawaida ya Kimasai inayofanywa hapa. Wamorani wamekusanyika kufanya matayarisho ya kushiriki mashindano ya riadha ya Kimasai yanayofanyika kila baada ya miaka 2. Mchezo wa kuruka Kimasai ndio mchezo maarufu miongoni mwa Wamorani. Kipimo cha kuruka ni kirefu, lakini kwao ni kawaida. Ikiwa miongoni mwa mchezo mingine inayofanana na shughuli za Wamorani. Japokuwa kuruka ni jambo la kawaida kwa Wamorani, sasa ni jambo wanaloweza kujivunia zaidi.
Namba moja anapata kwa hii team, wakati wa team selection inaenda ikipanda, wakati wa team selection anapata 3,000, lakini tukienda regional competition, kwa sababu baada ya team selection tunaenda regional competition, na hiyo zawadi pia inapanda inaenda mpaka 7,000, na tukienda ile final mtu anapata 20,000.
Jamii ya Wamasai walianzisha mashindano hayo ili kusaidia katika kuhifadhi wanyamapori kwa kuwapa kitu cha kufanya Wamorani waliokita kambi msituni ili kuwawinda simba, wengi wao wakiishi karibu na mbuga za kitaifa.
Wasichana sasa wakija wanaangalia ule Morani anajua kuruka vizuri na wanaona huyo ndio mshindi na anawin girlfriends.
Mashindano hayo yanafanyika kila baada ya miaka 2 na tayari yameanza kuzaa matunda.
Hakuna kuwa simba tena kwa sababu si amepata kazi.
Tulibakiwa na simba 46. Lakini kwa sababu tumeweka hii zoezi na tukaajiri local community scouts ambayo tunaita community rangers, saa hii idadi ya simba tuko naye hapa imeongezeka mpaka hadi saa hii tuko na simba 154.
Huku jamii ya Kimasai mara nyingi ikipata lawama za kudhulumu wanyama, juhudi kama hizi bila shaka zitasaidia katika uhifadhi. Agnes Penda, KTN Leo Weekend.